Sisi hatusindikizi mtu kwa harusi. Tunataka vitu viwekwe kwa meza. Tunataka tupate MCAs wengi, wabunge wengi, senators wengi, governors wengi na deputy president pia inakuja ODM. Wapende wasipende. Wangapi wanakubaliana mimi hiyo? Nione kwa mkono. Nataka kuambia watu wa broad based, wenzetu wa broad based ambaye wako kwa chama ya UDA, nataka kuwatangazia nikiwa hapa Posta, Suna East Constituency, Migori County, ya kwamba sisi hatusindikizi watu kwa harusi, tunataka power. Kama hakuna power, tutatafuta pali pengine iko power. Tumeelewana hiyo watu wa Migori? Waseme sijasema, nimesema nikiwa kwangu hapa nyumbani. Sasa mimi nataka kusema hivi, kuna grupu mbili iko ODM. Wengine wanasema tukae kwa serikali ya broad based, tufanye negotiation na UDA tupate power, na wengine wanasema tutoke kwa serikali tuende kwa upinzani ndio turudi kwa serikali. Nyinyi mko kwa mrengo gani? Wangapi wanasema tutoke kwa broad based? Nione mkono. Wangapi wanasema tukae kwa broad based? Nione kwa mkono. Hapo ndio baba ametuacha. Baba ametuacha wapi? Baba ametuacha wapi? Baba ametuacha wapi? Baba ametuacha wapi? Wale wengine ambaye wakiongozwa na Orengo wanataka kwenda kwa maandamano ili watu wakufe, watu wapigwe risasi, wamama wapoteze watoto yao. Tunasema shetani. Nasema wale wanaongozwa na yule mzee, si unamjua yule mzee wa Siaya? Si mnamjua yule gavana wa Siaya? Wanasema tuende maandamano. Wangapi wako tayari hapa kufanya maandamano kwa mkono? Wangapi wanasema shetani ashindwe, nione kwa mkono? Jana nimeona watu wa Siaya wamekataa yeye. Alipigiwa kelele kwa matanga, akaambiwa kama unataka kwenda maandamano, wewe enda na watoto yako na bibi yako na watu yako ndio uende na maandamano. Sisi tunataka nini? Tunataka nini? Ya pili,
Hatuwezi kuwa bila power.
Hatuwezi kuwa bila nini? Sisi kama watu wa Migori tumepigwa risasi, tumeumia ya kutosha. Safari hii tunataka tukae kwa meza ambaye serikali inagawiliwa, tupate serikali. Na nimesema kama kiongozi ya ODM moja yao ya kwamba 2027 sisi hatusindikizi mtu kwa harusi. Tunataka vitu viwekwe kwa meza, tunataka tupate MCAs wengi, wabunge wengi, senators wengi, governors wengi na deputy president pia inakuja ODM. Wapende wasipende. Wangapi wanakubaliana mimi hiyo? Nione kwa mkono. Nataka kuambia watu wa broad based, wenzetu wa broad based ambaye wako kwa chama ya UDA, nataka kuwatangazia nikiwa hapa Posta, Suna East Constituency, Migori County, ya kwamba sisi hatusindikizi watu kwa harusi, tunataka power. Kama hakuna power, tutatafuta pali pengine iko power. Tumeelewana hiyo watu wa Migori? Waseme sijasema, nimesema nikiwa kwangu hapa nyumbani. Sisi tunataka ODM ikuwe na nguvu, ODM ikuwe serikali. Nikikuja hapa Migori baada ya 2027, nataka nirudi kama mimi ni serikali, sio hii ya dirisha, kuingia kwa dirisha. Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi ya mwisho, wale ambaye wanasumbua party leader wetu, si mnawajua? Wanaitwa nani? Wale watu mtaruhusu wakuja hapa Migori? Mtakubali wafike hapa Migori? Waharibu chama yetu, waharibu chama yetu. Wangapi wanasema shetani ashindwe, nione kwa mkono? Kwa hayo machache, Mimi nataka kusema mwisho ya kwamba sisi kama ODM tumejipanga, tunajua tunatoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi, na tunafuata mwelekeo na vision ya baba. Baba ndio alitupeleka kwa broad based, yeye ndio ametuacha hapo. Sisi tutahakikisha ya kwamba tutashikilia, na wiki hii inakuja, hii wiki inakuja, kuna wengine wanapiga kelele wanasema ati 10 point agenda haijatimizwa. Watakuja kujua wiki hii inakuja kama 10 point imefanyika ama haijafanyika. Wakora watakosa pale ya kujificha na kudanganya wananchi ya Kenya.
Na mimi sitaki, mimi nataka munisikize. Mimi sitaki tena mtoto mwingine aendie opposition. Huko kwetu Narok tumepata airport. Mimi nimekuja nimeona barabara inatoka Hispania ambayo inasaidia mpaka Tanzania. Economy ambayo inapanda kwa sababu ya broad based government. Mtakuwa wajinga sana msipo support broad based government. Hapa Migori unemployment iko very high. Lazima tubadilishe hiyo, na kubadilisha hiyo ni kuhakikisha ya kwamba tumeshikana na serikali ya UDA kama equal partners. Hatuendi kushikana na Ruto tuwe watu ambaye ni wa chini, tunaenda tunakuwa equal partners, ama namna gani? Mimi nimechoka kuona vijana wengi sana ambayo wanaenda huko kwa migodi kutafuta gold, wanatoka shule, maisha yao inaharibika. Mpaka tuhakikishe pesa mingi imekuja Migori, ndio hiyo gold ikitoka, si mabwenyenye peke yake wanafaidika. Masipitali hapa Migori iko chini. Tusiposhikana na serikali tulete mali hapa, tutaumia. Narok sisi tunaringa sasa, kwa sababu sisi tumeenda tumeshikana vizuri, tumepata 98 kilometers ya reli, tumepata international airport. Sasa hapa Migori mimi nimeona muko na airstrip. Hiyo airstrip lazima iexpandiwe iwe international airport. Ndio ukitoka hapa unaenda mpaka Dubai directly, si bora uende Nairobi. Ukitoka hapa unaenda mpaka America direct, si bora uende Nairobi. Na hiyo maneno itapatikana tukishikana, tuwe na nguvu moja, tuweze kudemand power, ama namna gani? Naenda nikimalizia niseme hivi, wacha hao ambao wanapenda kujisaidia hao wenyewe wakimbie kimbie huko, wakimbie kimbie huko, waingie kwa hiyo upinzani. Mimi naomba Wajaluo wote, na mimi naomba hivi, na msikie, na ni mwanaume amesimama hapa kuomba. Sisi si washenzi, sisi si wajinga, tumeona mahali ambaye italeta maendeleo katika nchi ya Wajaluo. Baba Raila Amolo Odinga alishikanisha watu wote, akashikanisha Wamasai. Ndio unaona Masai anasimama hapa, ndio unaona Masai alikuwa anaenda kuweka maisha yake hatarini au